Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Mama Kulwa, tunamtaka mwanao wa kwanza.
Hapana. Mwanangu wa kwanza anamtegemea, mchukueni wa mwisho.
Hapana. Si ndio? Ndio. Sisi tunamtaka mtu alionona. Na yule mwanao wa kwanza kipenzi ndio amenona. Sawa? Na wewe umempata kumtoa? Tunajua mumeo huwezi kumtoa na nguvu nyingi. Hata sisi tumemshinda, si ndio? Ndio. Tunataka hata rafiki yako kipenzi, rafiki yako wa damu, sisi anakubaliwa, si ndio? Ndio. Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Na imani umetuelewa. Na ukishindwa kumtoa, adhabu yako itaendelea, si ndio? Ndio. Mpaka utapompata mtu wako.
Bebe baby. Hani. Mke wangu. Mama moto mke wangu.
We nani unanisumbua saa hizi?
Ah, ni mimi kipenzi cha roho yako, mume wako kipenzi, mahabuba nyongo mkaliaini, Jaja hapa.
Lakini si tumeonana mchana wewe.
Sawa, tumeonana, lakini unajua wewe mimi napenda uwepo wako mamangu. Muda wote mimi na enjoy nikiwa karibu na wewe.
Hivi Jaja, mbona umekuwa msumbufu sana we mtoto? Eh?
Kwa romantic basi.
La Ukonga la Temeke ulitaki?
Ah, okay. Baby. Honey. Chuchu chuchu.
Ah, sema umekuja kufanya nini saa hizi?
Unajua tokea mchana mpenzi wangu mimi nakupigia simu zako, lakini wewe upatikani, upokei. Sasa nikasema nije hapa nijue tatizo nini.
Matatizo gani? Kwa hiyo kama ungenikuta ninaumwa, ungeita ambulance hapa nipeleke hospitali au?
Hapana, basi usiwe mkali. Kitu kizuri ni kwamba nimekuja na surprise. Nina zawadi nzuri sana. Yaani na imani kabisa ukitoka ukiiona tu, moyo wako utafarijika mpenzi wangu.
Kweli?
Hey baby.
Basi nakuja baby.
Michumu.
Mwa.
Asante.
Nakuja baby, maana mimi nakujua surprise zako wewe.
Mashallah.
Nakupenda eh?
Ah, nakupenda pia.
Haya nakuja.
Yaani mimi kwako sioni sisikii. Ah, piskali yangu. Njoo nang'atwa na mbu baby.
Nakuja baby.
Aya.
Subiri kidogo nakuja.
Ah, furaha yangu hiyo.
Nyewe. Oya Mwalupango. Vipi mzee baba?
Karibu.
Asante mzee wangu. Nimekuja kumcheki huyu bidada mwenye biashara zake. Yupo?
Wewe kama nani?
Mimi kama nani vipi mzee wangu? Mimi kama nani? Mimi mtu wake mimi. Mimi mtu wake kitambo yani ndio nimekuja kumcheki nijue kama kashinda salama na vipi afu nichukue time zangu. Kwani kuna shida gani mzee wangu?
Mbona unapiga kelele? Baba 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 baba. Anu kumbe speaker uongee.
Kile speaker nini? Yaani mimi unipe speaker wakati mimi nakuulizia nimekuja kumcheki mtu wangu yupo au hayupo? Si ndio unaniambia mzee wangu au vipi? Mbona nichukulia baridi mzee wangu? Acha kuletea ukatili.
Sasa nakwambia yupo ndani, nimefunga mlango na kufuli, atoki anipe kodi yangu.
Ah, unamdai kodi sio? Kwa hiyo kumdai kodi ndio kama ile na magani vipi umemfungia kufuli au vipi?
Hii nyumba yangu mimi.
Sasa sikiliza, mimi nataka nimcheke mtoto nimalizane naye.
Atoki.
Kwa sababu gani sasa babu?
Mimi ndio mwenye nyumba, nadai kodi yangu.
Wewe hiyo kodi unamdai shilingi ngapi hiyo kodi? Mbona unaongelea ongelea kodi mzee? Mwenye nyumba abwati wewe vipi babu? Mwenye nyumba anabwata?
Mwenye nyumba abatu eh?
Ndio unabwata nini sasa?
Ah.
Mwenye nyumba apigi kelele kama wewe, wewe nyang'oro nini wewe?
Haya. Unanitania eh?
Nakutania nini baba? Unamdai shilingi ngapi mtoto ni mgomboe?
60,000.
Unamdai shilingi ngapi?
60,000.
60,000 ndio unapiga kelele hivyo? Hiyo kweli unamdai? Mzee vipi sasa? Sasa mimi namlipia mtoto wa kike, mimi namgomboa. Wewe unaita mambo ya dharau. Chukua hii 25 mwachie mtoto asikie raha zetu.
25,000 unanitania mimi? Sichukue 25,000 mimi.
Sasa mzee wangu unataka nini babu? Mimi sina kupunguzia deni babu.
Au si unalipwa? Watu wanatafuta hela babu, chukua hii 25, zuia mwachie mtoto wa geto, mfungulie geto mtoto wa kike asikie raha ndani kwake au vipi babu? Mbona ita mambo ya nyang'oro?
Kwa hiyo utakumchukua kwa hela hiyo ndogo. Wewe kijana jiangalie.
Upati kitu. Nigee mtoto niondoke naye, upati kitu.
Nakwambia kijana jiangalie. Jiangalie kijana.
Nigee mtoto niondoke naye.
Wewe usinione mimi mzee, nitakudunda. Wewe unanitania mimi.
Ah, mzee unatafuta matatizo na wauni au vipi bwana eh? Si ndio manake? Sasa sikiliza babu. Hii kodi wewe upati, alafu nigewe mtoto wa kike mimi nichukue naye time kwa sababu mimi mwenyewe nina kwetu. Mimi mwenyewe nina kwetu, alafu nyumba fresh mtoto wa kike anaweza kaishi alafu baridi. Hamna noma lolote nakwambia mzee wangu. Nigewe mtoto wa kike niondoke nao.
Sasa hapa atoki.
Atoki. Kwa sababu shilingi 60 yako. Kwa sababu shilingi 60 yako, huyu mtoto mimi anatoka, mimi namchukua.
Ndio. Atoki.
Mzee wangu. Mzee wangu.
Unanitania?
Oya. Oya mzee.
Nakuuliza unanitania?
Mzee utanipeleka jengo baya ujue. Mzee usitafute matatizo na wauni mwanangu.
Usinione mzee, nitakudunda kijana.
Yaani wewe unipige mimi?
Nitakudunda.
Babu, oya mzee. Mzee utanipeleka Segerea ujue, nakwambia kweli, utayakanyaga kwa wauni ujue. Mimi sina itikadi hizo ujue. Kama wewe mchawi ujue mimi nitakufa na wewe ujue mzee wangu.
Oho.
Nipishe nimchukue mtoto. Mzee, mzee nitakutia kichwa ujue, mzee nitakutia ndosi, nitakutia ndosi. Mzee nitakutia ndosi wewe, nitakutia bonge la ndosi ujue. We babu wewe. Babu nuksi wewe.
Samahani kwa kila kilichotokea jana, mke wangu.
It's okay, honey. Nisipokusamehe wewe, nitamsamehe nani mwingine mume wangu?
Asante sana. Nakupenda sana kipenzi changu.
I love you more, husband.
Kweli. Mimi nataka ubadilike, Na kama hujui kupika au na kazi nyingine za nyumbani, nikupeleke basi hata kozi.
Please, I promise you, mume wangu, nitabadilika. Nitakuwa mwanamke yule unamtaka wewe. Okay, babe?
Okay. Nashukuru kusikia hivyo. Basi mimi ngoja niende nikaoge. Naomba uniandalie nguo. Pigie pasi ili mradi mimi niweze kwenda kazini. Okay?
Kuandalie.
Don't bother, okay? Leo nataka tu nivae simple. Naomba utaniangalizia ile shati yangu ya black and white. Yeah, na ile suruali yangu nyeusi. Okay?
Okay. Ndio sikoje vile. Tasizungumza. Ngoja nimuulize Stamina.
Umeanza sasa. Kwani unashindwa kwenda kutafuta? Kuna kazi gani kuitafuta?
Method mume wangu. Mimi nitaweza kwenda kutafuta kitu ambacho hakizungumzi, hakina mdomo, hakipumui. Really?
Unanikosea sana. Hivi unaona kwamba ni sahihi, eh? Kila kitu kukifanya yule binti, Kila siku binti awe anaingia kwenye chumba chetu. Unadhani ni sahihi hiyo? Eh?
My soul. Kwani binti akija akatafuta hizo nguo mimi nikazimisha, kuna tatizo gani mume wangu? Yaani sioni kama kuna tatizo.
Suzi, wapo wanawake wengi huko nje. Wanatafuta yani angalau wapate faraja kama hivi. Wanatafuta mwanaume angalau wapate faraja kama hii ambayo unaipata wewe. Lakini wewe jinsi tunavyoishi hivi maisha yetu, unaona ni sahihi kweli?
Method. Mbona unapenda sana makelele mume wangu? Maana imeisha kuwa ni shida, Suzi hiki, Suzi kile, Suzi hiki, Suzi kile. Kwa nini lakini?
Baby, I'm telling you once again. Muogope sana mtu anayelalamika kwenye mapenzi. Siku akikaa kimya, ujue kwamba ameshafanya maamuzi na kumbadilisha inakuwa ni ngumu.
Wow. So what is your plan? Una plan kwa mke mwingine?
Nothing. Nimekuambia tu.
Method. Nakupenda mume